Hii shule ya Mpeli kwa shughuli ya kusaidia wale wazazi ambao hawajiwezi, na tumeweza kununulia wanafunzi zaidi ya 150 zile sare ama uniform za shule, sababu unaona wanafunzi wengi hawawezi kwenda shule sababu hawana uniform. Na tumekuwa katika shule moja ya Muslim Primary, mwalimu anasema tuna mwanafunzi ambaye alikuja kwa darasa, kumbe uniform yake ilikuwa imeraruka. Akimwamsha mwanafunzi aende ajibu kitu kwa blackboard, mwanafunzi hawezi amka. Akashangaa shida gani? Lakini baadaye ya kuangalia akapata kwa huyu mwanafunzi hawezi amka sababu nguo imeraruka nyuma na ni msichana. So hiyo ndio sababu sisi tuko hapa leo kuhakikisha kuwa wale watu ambao hawajiwezi tumeweza kuwapea uniform waweze kwenda shuleni. Na pia kitu kingine ningependa kusema, sababu wakati nimekuwa hapa nimeangalia nikagundua kuwa watu wengi katika hii kaunti ya Bungoma ama katika hii nini hawana kazi. Na rais akija Bungoma akizindua huu mpango wa affordable housing alisema kuwa vijana katika kaunti ya Bungoma zaidi ya 20,000 watapata kazi katika national housing. Lakini tumeenda kwa affordable housing, nimeshangaa wale watu wameandikwa kutoka Bungoma ni vijana watano peke yake. Watu wengine sio wale watu wanatoka Bungoma, ni watu wametoka nje. So ile kitu ningependa kumwomba rais ahakikishe kuwa yale mambo aliagiza wale watu ya Bungoma, atoe wale watu kutoka nje ili aweze kupea watu ajira wale watu wa Bungoma. Na la mwisho ni kuwa pia nikiwa katika hii kitongoji ya Mpeli na mjini, nimegundua kuwa katika huu mpango wake wa SHISHA wanasema kabla hujaenda kwa hospitali kubwa lazima upitie kwa dispensary. Lakini nimekuwa hapa hatuna dispensary katika hapa mjini. Hatuna dispensary Mpeli. So wale watu ambao wanagonjeka wana shida, sababu wakifika kwa wanasema hii ni referral hospital, lazima ukuwe umekuwa referred kutoka kwa dispensary. Lakini wakiwa hapa hawana dispensary. So hilo ni jambo ambalo ningependa serikali iangalie. Na la mwisho, ukienda katika shule nyingi unapata kuwa shule saa hizi haiwezi kufanya vizuri sababu ya mambo ya capitation. Serikali imepeana only 15% na inatakana ipeane 50%. So utapata kuwa wanafunzi wengi watakosa mambo fulani, walimu watakosa mambo fulani. So hii pesa ikija baada ya ile muda kufika haiwezi saidia shule na haitasaidia wazazi. So ningependa kuomba serikali ilete pesa ya capitation ili shule ziweze kufunction vile inatakana. Asante.
Party leader, swali moja tu kabla tupishe.
Yes.
Unapata kwamba